Mtu ambaye alingekuwa akunyorosha hii Kenya, ambaye angepewa hata kama ni siku moja, ni Raila Amolo Odinga. Lakini hawa the same hawa Kikuyu wamekuwa wakimkanyagia. Na shida yote iko kwa William Ruto ni kukaribisha Raila kwa serikali. Mheshimiwa Spika, that is, hiyo ndio problem iko. Mambo ya katiba ananisomea ya kuleta. Katiba imeletwa na huyu kina Uhuru, akina Raila, wao wakamwambia sisi tukisasoma wewe ipitishe tu. Yeye alisoma, alipitia akaisoma. Kuna kitu inanishangaza na najiuliza maswali, kwani hii katiba unaweza kumstaki rais na muweke ndani? Na kuna katiba. Nasema ndizoni rais ambaye ako above the law. Kwa hiyo inamaanisha rais yeye afuati sheria, akitaka kuamua leo usilale kwa nyumba hutalala. Na atasema ni sheria. Mheshimiwa Spika, hawa watu wanaishi ni msitu moja. Huyu Kalonzo ananihusia hapa, walikuweko kwa hiyo msitu na hakuna kitu amesaidia Wakamba. Hata hawa mama Linda Mama hakuwapelekea pale Ukambani. Hakuwahi wapelekea. Hana record, hana track record. Amekuwa Minister of Education 1992 to 1997. Hakuna kitu alifanya, hata watoto wakwa hakuna mtoto alisomesha hata mmoja. Anambia Kalonzo Foundation. So Mkenya wa chini hakuna mali, yeye ni ile anapelekwa vile anapeleka. Kama mimi mwenyewe nimeona Uhuru Kenyatta alikuwa ameelewana na Ruto. Akajifanya hajui. Na Mheshimiwa Spika, hata saa hii ni Tiso Uhuru tena anakuja kututuambia kwamba niliwaambia Wakikuyu hamkunisikia. Sasa ndiye amerudi na Matiang'i kugawa kura ndio Ruto arudi, Mheshimiwa Spika. So wao wasoee hii serikali ya miaka 10 kwamba wale manyangumi wanakaa msitu moja, wanaelewana, wanakuja kutupanga hapa chini, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nataka kusema hivi. Matiang'i mimi nasikia kuna sehemu kidogo kidogo anataja kule Central. Mimi sijauza Matiang'i kule Kisii. Na nimesimama hapa sikuwa nauza Matiang'i. Nimesema hivi. Mtu ambaye alingekuwa akunyorosha hii Kenya, ambaye angepewa hata kama ni siku moja, ni Raila Amolo Odinga. Lakini hawa the same hawa Kikuyu wamekuwa wakimkanyagia. Na shida yote iko kwa William Ruto ni kukaribisha Raila kwa serikali. Mheshimiwa Spika, that is, hiyo ndio problem iko. Bila Ruto alipokaribisha Raila hapa, Wamunyoro anajitoa. Anarudi kwa wananchi anasema ground imeongea, ground imezungumza. Mheshimiwa Spika. Amerudi huko. Mheshimiwa Spika, shida ya William Ruto wala si pesa ambayo anaenda kukopa. Mheshimiwa Spika, wala si pesa kwenda kukopa, wala si kushinda kuongoza na uongozi, ni Raila Amolo Odinga. Ukichukua Raila umtoa hapo. Mheshimiwa Spika, ukitoa Raila Amolo Odinga hapo umtoe, Wamunyoro anarudi hapa aseme Ruto ni mweupe kama pamba. Mheshimiwa Spika, sasa hatuwezi kwenda na hasira ya Mount Kenya. Mheshimiwa Spika, ni wakati umefika na mimi wao wakiniambia Matiang'i tosha, mimi niliona Matiang'i ametosha wapi? Mheshimiwa Spika, kama Matiang'i analetewa kodi yote kwamba Miguna ni Mkenya, Matiang'i anasema Miguna ni Mkanada na anamweka kwa ndege na anapeleka nje. Mheshimiwa Spika, naona na kodi yote imekuja. Namba mbili, Mheshimiwa Spika, Matiang'i ameitwa katika parliament kuhojiwa kuhusu insecurity. Ana lecture wabunge ambao wamemhoji hapo. Amelecture hasa akiwa rais. Kuna mahali unaweza kumuuliza swali Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika. Mimi napongeza Mheshimiwa Spika William Samoei Ruto. Ni juzi tu watoto walipigwa tu moshi wakarudi shuleni. Serikali ya Moi, watoto kama wale walienda ku criticize president, wakitoka bado unasikia watoto wote walikuwa wanaenda Waputere, walikuwa wanatoka katika nini poem, wamepata road accident na wameenda wote. Lakini William Ruto anapiga anapiga tena na watu 100,000 wanaenda kunywa soda na ni disoni ni Ukambani nasikia wanauliza wale machifu wametekwa nyara na wameenda Somali na wakarudi. Lakini kuna DO alitoka Ukambani akaenda notice na aenda mpaka sasa hawaulizi alienda wapi. Alienda kabisa maneno. Mheshimiwa Spika, ni reality kwamba tumepata the best president, lakini kwa sababu ya mtu mmoja Wamunyoro hakupewa 10 billion ndio wanakuja kutuambia ati huyu serikali ifanye oh si nini. Mheshimiwa, sisi wakati tuangaliane. Nikienda kule nyumbani, mama bibi yangu nikimuuliza swali ananiambia stima imefika kila mahali, stima inatembea. Hawa ananiambia tideni wewe basi fanye. Kuna shule zimejengwa kule nyumbani ambapo sisi hatukuwa tunajua.
Hebu chukua swali kwa profesa.
Mheshimiwa Speaker, that's a good question. The same mtu ambaye alikuwa anamtumia Matiang'i ndiye anasema Matiang'i tosha. The same kwamba ni yeye anampa pesa. The amount ambayo alikuwa anamwambia tena ndiye atakuja Matiang'i akiwa the president, atakuwa anamtumia anamwambia kwa sababu ya pesa yangu na ya nguvu yangu na watu wangu, ndio mnyonga ule mtu. Malizana naye kabisa kabisa. Kwa hivyo Matiang'i atumii principle. Mheshimiwa Speaker, nashangaa tangu Matiang'i atoke nje akaingia JKIA, hakusahihi kufungua mdomo mpaka arudi, mpaka siku ile watakutana na Uhuru amwambie nenda uongee hivi, ndiye atasema baba Matiang'i, mimi nataka urais. So Matiang'i hajaamua. So Matiang'i nguvu anatumia ni Uhuru Kenyatta, na ndiye atatumia hiyo nguvu kukandamiza watu, Mheshimiwa Spika. So kulingana na mimi profesa, mimi naheshimu na nguvu yote ya Matiang'i atatumiwa na huyu kumleta kwa kiti. Ndiye atamwambia nimetumia pesa yangu, nimekupa watu wangu, na mimi ndio nimekupa kiti, na nikija nitakwambia nitaenda hivi, na wewe ukicheza tutakung'oa. Mheshimiwa Spika, so Matiang'i hana authority, yeye atatumika, atakuwa kama mzigo. Ni sisi, mimi kama mnataka jamii ya Kisii, ni mimi nikatae kuvote for Matiang'i ili nimsaidie. So Mheshimiwa Spika, mimi namalizia kwamba wale wa Kisii ambao watatumika ni wale wajinga, lakini sisi ambao tumerefuka, wao wakae tu. Nimerefuka kabisa mheshimiwa, hatuwezi kutumika zaidi Mheshimiwa Spika. Na wale mtu asikuje sasa akumpimia wasaa, manake tumemlindia kika mpaka amekuja akatupata tulikuwa hapa. Anaanza kupimia time alikuwa wapi?
Summarize, summarize.